Tatizo mume wangu wewe hutaki kunielewa.
Sio sitaki kukuelewa, mimi ndio nakuelewesha.
Tatizo la mume wangu wewe unapenda sana makelele.
Wewe sikiliza nikwambie mwanamke wewe. Sikiliza nikwambie wewe. Inajulikana kabisa toka mababu na mababu wazazi wetu, ukienda kujifungua unakwenda na pamba, si ndio bwana? Ukienda kujifungua unakwenda na vitenge au kanga. Wewe unataka kubadilisha utaratibu.
Tatizo wewe unaleta maisha yale ya kale waliofanya mababu zetu. Mimi mwenyewe nishajifungua mtoto wa kwanza na kanga. Sasa hivi tunaenda kwa utandawazi, mambo ya teknolojia. Sijui unanielewa iko mume wangu. Masuala ya vitenge sijui pamba vishapitwa na wakati. Mimi nilikuwa sijui nachelewa wapi. Wakati huo navaa vitenge na chubuko huku michubuko. Mimi ndo naiteseka sio wewe. Sasa hivi kuna Comfy Mami.
Si konfirma. Ndo kinywaji gani? Yaani nyinyi mnapendaga vitu vya kunywa kunywa tu.
Sio vinywaji. Yaani ile inasaidia kwa sisi wajawazito. Hata kama yule asiyekuwa mjamzito akiwa ameingia kwenye hedhi yake pia inamsaidia kuvaa ile pedi chupi inaitwa Comfy Mami au pedi chupi. Kwa wale wajawazito sisi tukishajifungua tuna tatizo la kutoa damu nyingi sana. Kwa hiyo inatusaidia kuvaa na pia inapunguza gharama ya kuvaa chupi kila wakati. Ukivaa pedi chupi umeshavaa chupi tayari. Na kitu kingine mume wangu, tunatakiwa tuende na utandawazi. Mimi kliniki huku wamenicheka, wananisema. Watu wanasema sasa hivi watu tuko huku, wewe unang'ang'ania tu vitenge. Maswala yashapitwa na wakati. Kwa nini mimi nisikae tena kwenye Comfy Mami? Nachelewa wapi?
Sikiliza wewe mwanamke, sikiliza nikwambie mimi. Umeona bwana? Mimi nimeshaongea na Hussein nani, Hussein Buzebazeba. Kasema niendee ndoo 5 za pamba. Umeona? Kwa ajili ya kujifungulia. Haya, nimeongea na nani huyu hapa, huyu mzee wa hapa. Kasema niendee vitenge na kanga 12 kwa ajili ya kujifungulia. Unaona.
Mimi ndo naenda leba. Hivi mizigo yote hiyo, kanga, sijui ndoo za pamba, sijui mimi ndo naenda leba niende na mizigo yote. Mimi kule naenda kulima au naenda kupanda pamba?
Ngoja kwanza. Haya, unapata wapi? Hapa kwenye Mwanzani unapata Mwanzani yani unapata wapi? Hiyo pedi chupi.
Sio Mwanza tu, inapatikana nchi nzima. Twende tukachukue pedi chupi. Twende pale dukani ipo. Ushindwe wewe. Na mimi nakwambia usiponinunulia pedi chupi, mimi sizai. Huo uchungu wenyewe leo naugomea.
Eh?
Nimemaliza. Narabuku Bei, hebu mpe mume wangu elimu kuhusiana na hiyo Comfy Mom.
Naam.
Mimi bado. Mimi bado kabisa. Huyu mwanamke wangu aliniambia nani hii kwamba hiyo hii nani huyu Comfy Mom huyu. Eti anazuia nani huyu Fergus, nani huyu Fergus, nani nani huyu nani
Ni nimeelewa, sio Ferguson, fungus. Hiyo unaona hii Comfy Mom humlinda mwanamke na UTI pamoja na fungus, kwa sababu wanawake wengi hutumia vifaa ambavyo si sahihi wakati ambapo hedhi zao zimetoka au wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ukitumia Comfy Mom au chupi pedi inafuta hivyo vitu kabisa, huwezi kupata wala michubuko. Wanawake wanajua nikizungumzia maana michubuko wanaelewa. Ila ukitumia Comfy Mom huwezi kupata michubuko kwa sababu ina kitambaa chepesi na laini. Sikilizani kwanza. Umeiona?
Umeona vitu hivyo?
Aha. Kumbe ni kiupi? Ndio inaitwa nani? Pedi nani huyu?
Pedi chupi.
Pedi chupi. Bwana huyu.
Umeona? Umeona?
Safi kabisa.
Na sio saizi hiyo tu, zipo saizi zote.
Okay.
Saizi zote. Na hii Comfy Mom inapatikana Tanzania kote, mikoani kote, na namba za simu ziko hapo, ukitaka unapiga unaletea.
Kwa kweli Comfy imekuwa ni mkombozi kwa kina mama.
Kabisa. Coffee Mom is a motherhood.
Comfy Mom is a motherhood. Hivi tayari.